Hey guys, what's up? It's your boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukuletea update kali na video kali zinazo trendi mitandaoni, na kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili leo basi kumekuwa na vijembe Instagram, yani watu wakiwa wanajibizana hivi na hivi. DiamondPlatnumz baada ya kufunika show ya jana Jumamosi, basi Instagram haitulii, watu maneno mengi. Basi endelea kubaki kwenye chaneli ya Masesyo TV upate update kali kuhusiana na msanii Chibu Chibu Dangote ameongea maneno gani baada ya kuona watu wanamrushia vijembe vingi. Nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kuzipata zote zinazotendi na kumake headline mitandaoni.
Na leo nimekuletea
Shaboy trending kali inayotendi katika mtandao wa Insta ni kuhusiana na mwanadada Diva The Boss ambaye anatangaza Clouds Media, yani Clouds Media Group, kipindi cha Ala za Leo ambacho kinalukaga usiku mida ya saa 5 kinachozungumzia masuala ya mapenzi. Huyu mwanadada Diva The Boss amekuja kuibua maneno katika Instagram yake kwa kuandika maneno ambayo yanaleta kipingamizi au yanawapinga WCB Wasafi. Na kama tunavyoelewa DiamondPlatnumz na Clouds ni watu ambao hawaelewani, na ukija kuangalia na redio nyingine kama EATV hawaelewani na DiamondPlatnumz, na visa ni mambo ya fitina fitina. Ukija kucheki mwanadada Diva The Boss ameleta vijembe kwa kusema Harmonize ndo msanii mkubwa Tanzania, huku akisema Alikiba ni msanii mkubwa Tanzania, yani wakiwa wanampondea DiamondPlatnumz na Clouds Media Group wakimponda maneno kama haya.
ya huyu mwanadada Diva the Boss kaibua Diamond Platnumz.
Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, Diva The Boss Bebe, mwanamuziki Harmonize TZ ambaye ndio mwanamuziki mkubwa sana kwa Tanzania kwa sasa, my blocks for life, yes, ni namba moja akiwa na mwanamuziki mkubwa sana Nigeria Burna Boy. Juzi walikiwasha pale walai. Harmonize TZ ni international artist like, na nasikia kuna kolabo za kufa mtu zitaanza toka kwake, yani kolabo za dunia nzima zitapopeperusha bendera ya Tanzania. Haijawahi kutokea, yani watu zaidi ya 6,000 wataosimama kushuhudia kilele cha uhuru wa burudani cha Fiesta 2019 uwanja wa Uhuru. Piga kelele kwa Konde Boy number 1 in Tanzania, na bado Konde Boy for everybody. Ni maneno ya mwanadada Diva The Boss kwamba anamsifia Harmonize huku akimpondea DiamondPlatnumz. Yaani chenye kinafanya Diva mponde DiamondPlatnumz ni kwamba DiamondPlatnumz jana usiku kajaza show hatari haijawahi tokea. Yaani Sierra Leone wana historia ya msanii DiamondPlatnumz. Kwanza mapokezi yake watu wengi wamefly, watu mpaka wanazimia, sio kitoto. DiamondPlatnumz ni msanii mkubwa. Dropisha comment yako kama unaungana na Diva, na nakuja kuletea update kuhusiana na msanii DiamondPlatnumz, maneno aliyokuja kutoa Instagram yake kwenye vijembe vyake.
Ya kama tunavyomjua mtoto toka mbuga ya Tandale.
Yeah. Tandawise DiamondPlatnumz hakukaa kimya, ameona yamemfika hapa, yalimfika kooni, ikabidi ateme cheche. Wapenda sifa, wapenda kusutana, wakakutana Diva na DiamondPlatnumz. Msikie maneno ya DiamondPlatnumz aliyoposti kwenye IG yake leo baada ya kuposti show na kuandika maneno kama haya.
Yeah, na kama tunavyomjua
Msanii DiamondPlatnumz, star mkubwa wa Bongo, anavyopenda kujinadi, mpenda sifa huyu Mzalamo kutoka Kigoma, ameandika kwamba mama see how much Sierra Leone love your son, akaweka na vimoji fulani vya kucheka. 70,000, yani watu 70,000 katika uwanja stadium sold last night, usiku wa jana. I can't even explain how grateful I'm Sierra Leone, Guinea Bissau, we feel Leon Korea, yani stadium this Saturday tutakuwa na DiamondPlatnumz December 7. Yani kwa watu wajiandae kwa burudani kutoka kwa DiamondPlatnumz. Anaelekeza kwamba atakuwa na show kati ya Bissau na Lino Korea, kwa watu wajiandae. Alafu akaandika maneno chini, kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia wenzao, Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa nchi.
kuipa nchi sifa, ila hao ni acheni mimi nitadili nao na
Raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 500. Waambie Jumamosi na ujaza uwanja wa Guinea Bissau, halafu tarehe 25 na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika ambao itafanyika. Ya Mondi akamalizia na kucheka haha, waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyojifunza da.
Kigoma, Kigoma, awe Kigoma we.
Yani anawadisi Clouds Media kwamba au Tigo Fiesta anawadisi kwamba waje kujifunza kama walivyojifunza Wasafi Festival. Kama tunavyojua burudani ni kwamba Tigo Fiesta wanataka wamfunike DiamondPlatnumz kwenye Wasafi Festival. Kwao tunashuhudia mashuti ya DiamondPlatnumz kwenye mambo ya burudani ni mtu mwingine, na wamepiga saluti juzi kati, ametajwa kwenye CNN. Kwao tutarajie mambo makubwa kutoka kwa msanii Chibudinga DiamondPlatnumz. Nikwambie tu usisahau kudropisha comment yako.